Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yo, mambo vipi Msami?
Inakuwaje mwanangu?
Shwari, kwanza umekuja na tag la watu leo.
Niko na wauni wangu, niko na wanangu nini.
Lakini pia umeonekana na bodyguard hii. Ni official bodyguard atakuwepo kila sehemu.
Huyu mwanangu, huyu sio bodyguard, huyu mwanangu, huyu muuni wangu kutoka kitaani Temeke. Huyu mwanangu tuna roll naye yani. Sema anapiga sana vitasa.
Amekuja. So anasimama kama mlinzi wako for this time.
Mwanangu tu yani kama wanangu wengine ambao na roll nao, naye mwanangu.
Anaonekana na nyama nyingi tatizo.
Hizo ni nyama zake, hata mimi ninazo, sema nimevaa nanio.
Noma sana. Na washikaji wengine nini?
Huyu anaitwa Magic, ni msanii wa Bongo Flava, ni upcoming. Kwa hiyo hebu mulike kidogo watu muone. Magic, hebu ongea kidogo kabla sijaendelea.
Eh bwana, naitwa Magic, natokea Tanzania House of Talent. Nimedrop Machale, nimefanya na Amini na Ndela. Pia kuna chuma changu kipya kinaitwa Kichwa Kina Roll. Stay tuned.
Niko na Dizzy Don, Dizzy Don ni coordinator wangu. Labda naye ana lolote la kusema.
Eh bwana, wazidi kusupport Vipi Kwani iko njiani kama hivi, tumekuja kumsupport Ommy Crazy kama hivi, watu wawe tayari tu.
Yeah, lakini niko na mwanangu anaitwa Solo. Solo yeye sio muongeaji sana, ni mwanangu tu, kwa hiyo tumwache. Tuko hapa leo kwa Ommy Crazy kwenye birthday party ya Ommy Crazy, tumekuja ku have fun. Niko na wanangu, tumekuja ku have fun. That's all. Kama una swali la kuniuliza niulize.
Okay. So far ukaribu wako na Ommy Crazy kwa sasa hivi na kwa before pia ulikuwaje?
Ommy Crazy mwanangu sana since day one. Tangu kipindi hicho Ommy Crazy amekuwa akicheza ngoma zangu sana na amekuwa akinisupport sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa support, kwa hiyo huna budi na yeye kuja kumsupport vitu kama hizo. Kwa hiyo yani yeah,
Okay, umeachia ngoma yako ya Vipi Kwani, bonge moja la ngoma, kideo kimenyooka. Imekuletea mileage gani kwenye muziki wako this time?
kubwa sana yani, actually nafurahi kuona mapokeo ya nyimbo. Kiangalia nikaanzisha na ka dance challenge kakafanya poa pia, bado naendelea kuipromote nyimbo kwa sababu haina muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya promotion, lakini mapokeo ni mazuri sana. Nashukuru Mungu na tuzidi kuombea na Mungu, vitu vizuri vitakuja vingi sana. Endelea.
Before ya challenge hii ambayo umeisema, ulikuwa una challenge ya nyuma pia ambayo nakumbuka ilikuwa ni mdundo, is it?
Ya mdundo.
Washindi walipatikana na mmoja akaonekana ameingia kwenye timu yako, unaendelea kufanya naye kazi, na mshindi wa sasa hivi pia amepata nini?
Mshindi wa Vipi Kwani sasa hivi sikutangaza kwamba nitakuwa na mshindi, nilitangaza challenge tu. Lakini tuna plan ya kutafuta mtu ambaye tuta join naye kutoka kwenye zile challenge ambazo tunazifanya pale. Na wa Vipi Kwani wa mdundo bado tuko naye, tunafanya naye kazi na tunashirikiana. Yep.
Okay. Mwanao pia Wolper, I mean Irene Uwoya, juzi kati kulikuwa kuna trend kwamba ameachana na mume wake. So far umesikiliza story hizi na kama umezisikia pia uliongea naye labda kwa sababu ni mwanao pia?
Hizo mimi stories sio stories zangu hizo, hizo stories za watu, mimi hazinihusu.
Okay. Na unavyofanya ngoma, unavyoandika ngoma, ni kitu gani pia huwa unakizingatia sana? Kwa sababu sasa hivi kumeonekana kuna trend ya wasanii kuandika ngoma tofauti na vile watu wana imagine kwenye real life.
Mimi binafsi naandika ngoma kulingana na mimi mwenyewe nilivyo. Mimi napenda sana kucheza, napenda sana kufurahi. Kwa ngoma zangu nyingi sana zinahusisha dance, zinahusisha furaha hivyo yani ndio na focus sana upande huo. Yani sio mtu ambaye nataka kufanya fanya vitu vingi. Napenda sana kufanya vitu watu wafurahi, wa enjoy, waone kile kipaji changu cha kucheza, na hiyo ndio ilikuwa lengo la mimi kuingia kwenye game ya Bongo Flava, nionyeshe ule uwezo wangu wa kucheza. Before nilikuwa nacheza tu lini Omari Omi Crazy.
Huyu kaalikwa tu. Simple.
Boa, boa, boa.
Mfana Simple boy.
Ome.
Mama njoo mama, wewe mbona kaka mbali mbali mama?
Hey. Yeah.
Nimemaliza hiyo.
Bado hatujamaliza. Sema okay, kumekuwa kuna trend za wasanii pia, especially Dogo Janja ameonekana kutolewa negative comments nyingi sana.
Kwa nini tunamzungumzia mtu? Tuzungumzie Msami.
No, kwa sababu ni mziki ambao pia mnafanya, mpo kwenye Bongo Flava.
Tuzungumzie Msami.
Alright, okay. Kufanya ngoma, kwa mfano unaandika ngoma ambayo inaonekana inaweza ikawa na target watoto wa kike, lakini inaonekana inakutarget wewe mtoto wa kiume. Na kunakuwa kuna comments negative sana. Inakuwa ni creativity ya msanii ama ni kwamba tu inakuja tu vibe and unaandika?
Ni creativity tu ya mtu. Kila mtu ana kitu chake analenga anapofanya kitu.
Kwa hiyo kila mtu anapofanya jambo basi ujue kuna sababu ya kufanya lile jambo. Na wengine wanapenda kufanya jambo ili lizungumziwe. Kuna wengine wanajifunza pale kwenye kuzungumziwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu. Yeye ndo alikuwa studio anaingia anaandika. Kwa alichokiandika anajua kwa nini anakiandika, kwa sababu ni binadamu mkamilifu, ametimia na ana akili zake. So anachoandika msanii yote anakuwa amemaanisha anachokiandika.
Tukimtoa Irene kuwa kama mke wa mtu kwa sasa ni mwanao.
Bro, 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 let's talk vitu vingine bwana.
Si, lakini ni mwanao pia.
Watu bwana, tusizungumzie watu. Kama interview imeisha tumalize. Tusizungumzie watu, mambo ya kumzungumzia nani nani ya nini.
Alright, okay. Pia kulikuwa kuna msiba juzi kati wa mtoto Patrick au ku show off. Kulikuwa kuna ukaribu wote wewe na Muna, uliopokeaje msiba as baba ambaye unatarajiwa kuwepo pia?
Mimi pia kama mzazi, kama baba, sisi wazazi, nazungumzia wazazi wenye vizazi, tunajua uchungu wa tukio kama lile. Unajua mtoto, kuna mapenzi fulani hivi ya mtoto na mzazi wake. Kwa hiyo mimi nilipata ile picha ya Muna ambayo ameipata nikiwa kama mzazi pia na mtoto. Actually yani iliniumiza, lakini pia kwa sababu siku za nyuma mimi Muna alikuwa jirani yangu kidogo, tukatoka karibu. Mwaka mmoja nafikiri nyuma nishakukaa naye kuzungumza, wakati mtoto nafikiri ndio alikuwa anaanza anza kuumwa, tukashauriana nini, na nilipenda that time akaniambia na plani za kuona jinsi gani naweza kumpeleka mtoto kuombewa nini na nini, vitu kama hizo, tukashauriana, lakini Mungu amempenda zaidi. Mimi imeniuma na nimejisikia vibaya, na ni kitu ambacho unajua kwa mtoto mdogo kama yule kuondoka ghafla, tunakuwa tumepoteza nini niseme, kwa sababu yule alikuwa na ndoto zake, hatujui alikuwa anatarajia kuwa nani baadaye. Kwa hiyo kwa taifa letu ni kama hasara, umeelewa? Kumpoteza mtoto mdogo ambaye bado hajaonyesha hata mchango wake kwa taifa, umeelewa? Umeona? Kwa hiyo binafsi iliniuma sana, nilijisikia maumivu, na kuna baadhi ya posti niliziona zilinifanya niumie zaidi. Yep.
Wewe pia ni baba, umesema mtu mwanao anaitwa nani, ana umri gani?
Mwanangu anaitwa Kingston, ana miezi 7.
Hauonekani kumposti sana, ni kwa nini?
Maamuzi tu wakati mwingine. Ya maamuzi.
Na mama yake pia uko naye sawa?
Hayo ni maisha personal, yani ni maisha ambayo hayataki kuja huku. Yanatakiwa yabaki huko nyuma yangu mimi na mama yake na vitu zingine.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana mwanangu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.